Uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Okay, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya kiburudani. Jukumu letu sisi ni kusogezea burudani kali, habari kali zinazotrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nipende kushukuru ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuja subscribe, tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka kwa neno subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata update kali zinazotrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. E bwana, kibongobongo tunafahamu kwamba mziki wetu hapo nyuma ulikuwa ukipimwa kwa tuzo ama zile awards zilizokuwa zikitolewa na makampuni mbalimbali, lakini pia tuzo hizo zilikuwa zikiwashirikisha wasanii wa mziki wa Bongo Flava, hip hop, taarabu, singeli na miziki mbalimbali hapa Tanzania. Sasa tunafahamu kwamba hivi juzi kumekuwa na utoaji wa tuzo ambazo ziliwashirikisha wasanii wakubwa, lakini pia wa nchi mbalimbali, lakini pia tuliweza kuzishuhudia tuzo za aina mbalimbali ambazo zilikuwa zikitolewa. Miongoni mwa tuzo ambazo zilikuwa zikitolewa hivi karibuni ni zile tuzo za Afrima ambazo ziliweza kufanyika nchini Nigeria, na Tanzania hapa tuliweza kuwakilishwa na msanii Diamond Platnumz ambaye yeye aliweza kushinda tuzo bora kwa mwanaume bora wa mziki wa Bongo Flava East Africa na kuishinda tuzo hiyo ya Afrima na kuirudisha hapa nchini Tanzania. Sasa juzi Harmonize ameweza kuingia katika category ya tuzo za EUSA ambazo zilikuwa zikifanyika nchini Marekani na alikuwa nominated kwa the best male of East Africa na alikuwa akishindania tuzo hiyo na wasanii kama Diamond Platnumz, Alikiba, lakini pia Otile Brown kutokea nchini Kenya. Lakini habari nzuri ama habari njema kwa timu Konde ni kwamba Harmonize alifanikiwa kuitwaa tuzo hiyo na amefanikiwa kuwagaragaza wasanii wote ambao walikuwa nominees nao katika category moja, na si mwingine ni Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Otile Brown kutokea Kenya. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare nasi video fupi ya shukrani akiwashukuru mashabiki ambao wao wamekuwa chachu ya mafanikio yake katika mziki, lakini pia wamesupport mpaka kuhakikisha anaitoa tuzo hiyo. Sasa luka katika upande wa Instagram official account ya Harmonize TZ uweze kushuhudia baadhi ya matukio mbalimbali kuhusiana na tuzo hiyo ambayo ameweza kushare nasi. By the way, nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe, like, pia luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na tuzo hii ambayo Harmonize ameweza kuibeba ya EUSA huko nchini Marekani. By the way, sina la ziada tu zaidi ya kushukuru na kuambia asante, I'm out. Ciao.